Habari mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu pendwa cha Uwanja wa Simulizi, natumai umzima buheri wa afya. Shukrani za pekee harudishiwe Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliyetupa tunu hii adhimu ya uhai na pumzi, kwani tulitamani tuwe na wenzetu, lakini leo hawapo, wengine wako magonjwa mahospitalini. Tusiache kuwaombea waweze kupona kwa haraka. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ili turudi tuendelee na jukumu letu la kulijenga taifa letu pendwa la Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, hii ni Nenda Salama na hii ni hatua yake ya 5. Tulikuwa kimya kidogo, lakini kutokana na sababu ambazo zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini sasa hivi tumerudi tena. Sasa hivi ni mwendo ni back to back. Tunaendelea na Nenda Salama, na mwisho wa simulizi ya Nenda Salama ndiyo mwanzo wa simulizi nyingine mpya ambayo inakwenda kwa jina la Kilio cha Yatima. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Tuliishia pale Ulomi ambapo akiwa katika hali mbaya sana hospitalini, na madaktari walikuwa wanafanya kila liwezekanalo waweze kumsaidia Ulomi na kupambania uhai wa kijana wetu Ulomi. Na mzee Douglas alikuwepo pale. Sasa tuendelee. Huko katika chumba cha wagonjwa mahututi, hali ya Ulomi ilizidi kuwa mbaya zaidi kiasi cha kutishia amani kabisa ya uhai wake. Huko nje, Anita alikuwa katika hali mbaya sana. Alikuwa anafanya maombi na kumwomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika lile. Mzee Douglas naye alikuwa yuko karibu sana na madaktari na kufanya nao mahojiano mbalimbali. Kwa kiasi fulani naye alichanganyikiwa. Alimwambia daktari mkuu, fanya kila linalowezekana kuhakikisha Ulomi anapona. Niko tayari kukupa kiasi chochote kile cha pesa, kwani mimi huyu kijana mimi ni mtu muhimu sana kwangu na ni furaha ya mwanangu, nahitaji sana kumuona akiwa hai. Usijali kuhusu hilo mzee wangu, nitahakikisha Ulomi anapona na kurejea katika hali yake. Lakini maombi yenu ni muhimu zaidi ya juhudi zetu. Wakiwa katika sintofahamu kubwa sana, Anita alikumbuka kitu. Alikuwa hajampa taarifa Seba ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Ulomi. Akaamua kuchukua simu yake ya mkononi na kumwambia, hali rafiki yako Ulomi ni mbaya sana. Kwa sasa yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi. Hemu fanya haraka uje umuone. Jamani, ni kitu gani tena kinaendelea tena? Wewe acha tu shemeji Seba, hali yake imebadilika ghafla. Niko na baba yangu hapa na tunafanya kila linalowezekana kuona ni kitu gani tunafanya. Nia na madhumuni yetu ni kutaka kumuona Ulomi akiwa salama kabisa. Basi sawa, na mimi niko njiani nakuja. Bila kupoteza muda, Seba alitoka nyumbani kwake Chanika Virobo na kwenda katika hospitali ya Muhimbili ili kwenda kumuona rafiki yake kipenzi Ulomi ambaye alikuwa amelazwa baada ya kuugua ghafla. Baada ya muda mfupi aliweza kufika hospitali. Alimkuta Anita na baba yake wakiwa wamechanganyikiwa kupita maelezo, naye akaamua kuungana nao na kwa pamoja katika swala lile. Muda mfupi baadaye, daktari aliyekuwa anamhudumia Ulomi katika chumba cha wagonjwa mahututi alitoka nje. Daktari mkuu alimfuata na kumuulizia juu ya hali ya Ulomi. Niambie daktari, kuna usalama huko? Yeah. Hali ya mgonjwa kwa kiasi fulani inaendelea vizuri, lakini hana nguvu kabisa. Hakuna tatizo daktari, hilo ni jambo la kawaida sana. Nina imani atakaa sawa baada ya muda mfupi. Ndugu zake wako katika wakati mgumu sana na walikuwa wanataka kujua. Okay, Hakuna tatizo mkuu, unaweza kuwaambia mi bado niko chumbani naendelea na matibabu zaidi. Kipindi hiki anatakiwa kuwa chini ya uangalizi wa madaktari bingwa, nami ni mmoja wapo, hivyo sitakiwi kabisa kuwa mbali naye. Ni hivyo yani. Daktari mkuu alienda mpaka kwa mzee Douglas, Anita na Seba, nao walikuwepo eneo hilo. Walikuwa na hamu sana ya kutaka kujua. Nina taarifa njema kwenu. He, daktari, sema kitu. Kwa sasa hali ya Ulomi inaendelea vizuri, amepata fahamu na anaendelea na matibabu. Da, sitaki kuamini, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, maombi yangu amefanya kazi. Anita aliongea huku akishusha pumzi yake. Ndiyo, kwani hapo awali alikuwa katika wakati mgumu sana, yaani alikuwa amepagawa. Hata hivyo kwa Seba pia naye ilikuwa hivyo hivyo. Alisikika akisema, siku zote Mwenyezi Mungu amekuwa mwema kwetu. Alisema ombeni mtapewa, nasi tumefanya hivyo na akaamua kutupa. Ni jambo jema sana kumuona tena Ulomi akiwa hai. Ama kwa upande wa baba yake mzazi Anita, yeye alipiga magoti kabisa na kusali huku akisema, sifa zote zikufikie mtukufu wa daraja. Kila mmoja alimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna anavyojua yeye. Baada ya kupita masaa kadhaa, hali ya Ulomi ilikuwa njema kabisa. Daktari akamtoa katika chumba cha wagonjwa mahututi na kumpeleka wodini. Anita, Seba na mzee Douglas wakapata nafasi ya kuonana na kipenzi chao. Anita alifurahi sana baada ya kumuona Ulomi akitabasamu. Niambie mpenzi. Njema tu Anita, uko poa Ulomi? Namshukuru Mungu. Da, nashindwa kuamini, yani ulikuwa katika hali mbaya sana kuwahi kutokea. Kukuona tena duniani ni jambo la kushukuru. Ni kweli kabisa, Mwenyezi Mungu bado anaupigania uhai wangu, niko salama. Anita alishindwa kuficha hisia zake, akajikuta anamkumbatia Ulomi na kumpa mabusu. Alifanya hivyo mbele ya baba yake mzee Douglas. Ni upendo wa hali ya juu kabisa aliamua kuuonyesha kwa kipenzi chake Ulomi. Ulomi kwa leo atabaki hapo hospitali huku tukiifuatilia kwa ukaribu hali yake. Kama ataendelea hivi, kesho tunaweza kumtoa. Hayo yalikuwa ni maneno ya daktari. Hakuna tatizo daktari, tuko pamoja katika hili, Anita alimjibu daktari huku akitabasamu baada ya kumwona Ulomi akiwa salama kabisa. Mzee Douglas aliamua kurudi nyumbani kwake na kupanga kuja tena kesho yake ili kujua mwenendo wa afya ya Anita. Anita aliamua kwenda nyumbani kwake kwa kuwa Seba anaishi Chanika Virobo. Mzee Douglas aliamua kumpa lifti na kwenda naye. Mzee Douglas yeye anaishi Zingiziwa, ni vituo kadhaa tu na mahali ambapo Seba anashukia. Yeye hushukia katika kituo kimoja maarufu sana kiitwacho Nguvu Kazi. Siku iliyofuata Anita akafunga safari na kwenda hospitali kumuona Ulomi. Alimkuta akiwa salama kabisa. Daktari akampa ruhusa na Anita akaamua kurudi naye. Kwa kiasi fulani Ulomi alikuwa sawa na kuendelea na maisha yake. Ilipita kama miezi miwili hivi, Ulomi akaanza kuumwa tena. Alianza kama masihara vile, muda mfupi baadaye akazidiwa. Kama kawaida, Anita alimchukua na kumkimbiza tena hospitali. Daktari akamfanyia vipimo na kugundua kitu. Ulomi ana tatizo kubwa sana, figo yake imejaa maji na inashindwa kufanya kazi. Tena nimegundua ana figo moja tu, kwani ilikuwaje? Daktari alimuuliza swali Anita ili kutaka kujua. Ni kweli Ulomi alibaki na figo moja tu. Siku za nyuma aliwahi kutoa figo yake moja na kumpa mtu ambaye alikuwa na tatizo kama lake. Unataka kuniambia hili nalo ni tatizo? Yeah, tena ni seriously. Yaani amebaki na figo moja na yenyewe haifanyi kazi, na ndio maana nilikwambia hili ni tatizo kubwa sana. Du, kwa hiyo tunafanyaje daktari? Kwa sasa anatakiwa apelekwe India kwa uchunguzi zaidi. Tena anatakiwa apelekwe haraka sana, kwani muda wowote anaweza kuupoteza uhai wake. Hali yake inaweza kubadilika na kuwa mbaya zaidi muda si mrefu. Anita akaanza kuchanganyikiwa, akachukua simu yake ya mkononi na kumpigia baba yake mzazi mzee Douglas pamoja na rafiki yake kipenzi Ulomi aitwaye Seba. Aliwaambia kila kitu kinachoendelea pale hospitali. Muda mfupi baadaye wote wawili waliweza kufika hospitali. Tafadhali sana baba, fanya kitu kwa ajili ya mume wangu Ulomi. Hali yake ni mbaya sana, anatakiwa apelekwe India kwa uchunguzi zaidi. Mimi nakutegemea sana wewe baba yangu, najua hilo liko chini ya uwezo wako.
Usijali Anita, nitafanya hivyo mwanangu. Haraka sana ukafanyika mchakato wa kumpeleka Olomi India kwa matibabu zaidi. Je, nini kitatokea huko India? Anita na mzee Douglas nao walifunga safari ya kwenda huko ili kujua kinachoendelea. Simulizi bado inaendelea. Hii ni Nenda Salama, ni kutoka kwa yule yule kijana mwandishi mashuhuri na machachari Saadi Salumu Mzora. Ungana na mimi katika sehemu ya 6 ya simulizi hii tamu ya Nenda Salama. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wa uwanja wa simulizi. Hii Nenda Salama sehemu ya 5 inaishia hapa. Tukutane wiki ijayo katika Nenda Salama sehemu ya 6. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kuwa na mimi. Chao.